Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kanda ya Arusha na Manyara kimeazimia kuwafungulia kesi za madai kwa majina yao mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Arusha, afisa upelelezi wa wilaya ya Arusha, kamanda wa polisi mkoani Arusha pamoja na maafisa wengine kwa majina yao pamoja na maafisa wengine kwa madai ya kumshikilia wakili mwenzao Valerian Kamara kwa siku 3 bila utaratibu na kutoa maazimio kwa mawakili wa chapta ya Arusha na Manyara kutokushiriki kuwatetea watu hao wanaolalamikiwa. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha, George Njooka ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha na Manyara amesema kwamba wataandika malalamiko na kuyapeleka katika tume ya maadili ya utumishi wa umma ili uchunguzi uweze kuanza na watu hawa waweze kuchukuliwa sheria.
Kamara ambaye alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi bila kupewa dhamana pasipokuwa na sababu. Na makosa mara ya kwanza alikuwa anashtakiwa nayo na makosa yenye dhamana, lakini tukaona baadaye polisi wakabadilisha kosa usiku ili kuendelea kumshikilia. Kwa leo tukakutana sasa kuangalia yale ambayo tuliazimia jana. Jana tuliazimia moja kwamba tupeleke kesi ya habeas corpus, kwamba ya kuwataka polisi wamlete wetu Valerian Kamara mahakamani. Na kesi hiyo jana tulipeleka mtandaoni, kwa sababu sasa hivi tuna mahakama mtandao. Kwa hiyo unaandaa nyaraka zako unapeleka mahakamani kwa njia ya mtandao, na mahakama inaweza ikapokea wakati wote bila kujali ni Jumapili wala weekend, na ikapokelewa ikasajiliwa. Leo tukawa tumepangiwa tarehe na kesi ikasikilizwa mchana huu wa leo saa 8. Na tulipowaita, kwa sababu tuliwapelekea wito wa mahakama, wote hawakujitokeza ambao tulikuwa tumewashtaki, ambao ni mkuu wa kituo, OC, CID, OCD, RPC na wengine IGP pamoja na DPP. DPP na IGP wote tumewaingiza kwa mujibu wa sheria, lakini hatukuwa na issue yote na wao. Kwa hiyo shauri hilo tukaliondoa mahakamani mchana wa leo kwa sababu limepitwa na wakati, kwa sababu jana baada ya kupeleka kesi yetu mchana, jioni majira ya saa 12 walifanikiwa kumwachia ndugu yetu kwa dhamana. Na hiyo sasa ndio inaonyesha jinsi gani walikuwa wanafanya mambo yasiyokwenda na utaratibu, kumbambikiza mtu kesi. Yale ambayo nilikuwa nasema yanaendana na yale ambayo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyasema kwamba polisi wana tabia ya kubambikiza mtu kesi. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kwamba walikuwa wamebambikiza kesi ambayo haina dhamana, lakini wao wenyewe pia wakaja kumpa dhamana kwenye kesi ambayo wao wenyewe walikuwa wamempa ambayo haina dhamana. Sasa leo tumekutana hapa kuendeleza yale maazimio. Azimio lingine lilikuwa ni kufungua kesi ya madai dhidi ya mkuu wa kituo, kamanda wa polisi wa wilaya, kamanda wa polisi wa mkoa, RCO pamoja na OCCID. Na tumeendelea kuazimia hilo pia leo kwamba tutafungua kesi za madai dhidi ya hawa, kuwadai fidia kwa kumshikilia mwenzetu pasipo kufuata utaratibu na katika kumkomoa. Kwa hiyo kesi hii tutaipeleka mahakamani baada ya taratibu zote kukamilika hivi karibuni. Na kama mlivyosikia, tumeazimia pia sambamba na hilo kwamba hawa ambao tunaenda kuwashtaki, tumeazimia mawakili wa Arusha hatutawapa uwakilishi, na sisi tunawagomea ili na wao waweze kuona umuhimu wa kuwa na uwakilishi mahakamani ili waje wajiwakilishe wenyewe. Kuna swala la kimaadili halijakaa sawa. Kwa hiyo tumeazimia kwa pamoja kuandika andiko na malalamiko dhidi ya hao wote niliowataja kupeleka katika tume ya maadili, ambacho ndicho chombo kinashughulika na maadili ya watumishi wa umma, ili tume ya maadili ya watumishi wa umma nayo ikachunguze, ambapo tuna uhakika tuna ushahidi wa kutosha wa kupelekea nao kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tunaamini kwamba haya yote yakiendelea kufanyika yatatufanya na kuondoa uonevu ambao umekuwa ukifanywa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Ni mkuu wa kituo wa sasa, kwa sababu hao tunawashtaki katika vyeo vyao binafsi na tuwashtaki katika nafasi tunawashtaki katika nafasi zao binafsi, sio vyeo vyao. Maana tunataka tuwavue vyeo. Hatuamini kwamba jeshi la polisi liliwatuma kufanya haya walioyafanya. Tunaamini haya wameyafanya wamefanya kwa utashi wao wenyewe. Kwa hiyo tunataka tushughulike nao tukiwavua lile gamba la kusema mimi ni RPC, mimi ni OCCID, tunavua hiyo na kumtembelea yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mkuu wa kituo wa sasa, kituo cha kati, mkuu wa upelelezi wa wilaya, kamanda wa polisi wa wilaya, kamanda wa polisi wa mkoa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha wa sasa, wote ambao katika hizi siku mbili ndio walikuwa wanakalia cheo. Kwa hiyo akiondolewa akaletwa mwingine leo au kesho, sisi hatushughuliki naye. Tunashughulika ambao walikuwa wanashughulika na hili tatizo tangu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mpaka hii ya leo.
Majina anaitwa Sabato Ngogo, ni wakili na makamu mwenyekiti wa chapter. Kwa maazimio ambayo chapter imefikia, ilifikia kumshtaki RPC, RCO, OCCID pamoja na OCD Pamoja na yule mama aliyeenda kutoa lalamiko lake polisi. Hatuwashtaki kwa vyeo vyao au kwa utumishi wao. Sisi tunawashtaki wenyewe personally kwa sababu wao walipaswa kujua kwamba hawahitaji kumshikilia mtu pasipo kufata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tunawashtaki on their personal capacity. Ndo ambacho tumeamua kuenda na shtaka la madai ya madhara kwa kumweka mtu ndani, kumnyima dhamana pasipo sababu yoyote ya kufanya hivyo. Mawakili ambao tupo Arusha tulisema kwamba hao watu wakishtakiwa hakuna wakili mwingine yoyote Arusha ambaye anaweza akawakilisha kwenye hiyo kesi ya madai kwa hao watu wote ambao tumewataja.